Washtakiwa watatu kwenye shauri namba 52 la mwaka 2024 katika kesi ya mauaji ya Emmanuel Polycarp Mlelwa ni George Sanga, Goodluck Mfuse pamoja na Octatus Mkwela walioshtakiwa kwa kosa la mauaji yaliyotokea mwezi Septemba mwaka 2020. Shauri hilo lililosomwa na waendesha mashtaka wa serikali wakiongozwa na wakili mwandamizi Cecilia Mkonongo mbele ya Jaji Ilvin Mugeta limetoa nafasi kwa mashahidi wawili, akiwemo mwananchi wa kwanza aliyeona mwili wa marehemu na kutoa taarifa polisi pamoja na daktari aliyemfanyia uchunguzi mwili wa marehemu. Shahidi huyo wa kwanza Lufimo Mtweve ameeleza mahakama kuwa mnamo tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2020 akiwa katika shughuli zake za kuokota kuni kwa ajili ya biashara katika msitu Tanwati eneo la Kibena, akiwa njiani kurejea alikutana na vijana waliompa taarifa ya uwepo wa mwili wa mtu pembezoni mwa bwawa lililopo katika eneo hilo, na ndipo alipochukua hatua ya kutoa taarifa kwa balozi pamoja na kwa jeshi la polisi. Shahidi wa pili ambaye ni daktari wa hospitali ya halmashauri ya mji Njombe, Dr. Robert Kinyamagoa ameithibitishia mahakama kuwa baada ya uchunguzi wa mwili wa marehemu aliyoufanya baada ya kupita siku 6 tangu mwili uhifadhiwe katika chumba cha kuhifadhia maiti, alibaini majeraha katika uti wa mgongo pamoja na kuvunjika kwa mishipa ya shingo. Baada ya kutolewa kwa ushahidi wa kwanza na wa pili, Jaji Ilvin Mugeta ameahirisha shauri hilo ambalo kwa upande wa utetezi limeongozwa na wakili Innocent Kibadu na kutaja kuwa litaendelea kusikilizwa katika hatua ya ushahidi ifikapo tarehe mosi ya mwezi Julai. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.